Kama kijana ambaye pia anafanya masuala ya music. Dogo, mambo vipi?
Mambo poa.
Unasoma?
Eh, mimi nasoma.
Upo kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha tatu.
Okay. Lakini pia wewe ni mtu ambaye umeshiriki katika video hii ya Nimasoso. Kwako wewe kama kijana ambaye unafanya shughuli za music, ni kitu gani labda ambacho umejifunza katika tukio hili la leo?
Cha kwanza cha kujifunza mimi kuondoa uoga kwenye tukio kama lile pale, sababu mimi sijai yani kwenye kufanya video kama vile nikiwaangalia tu wenzangu le na kwa nikiwaona tu hapo appearance kwa kitu wanachokifanya na kwa na mimi le natoa uoga, kumbe kitu fulani kinakuwa vile, bora tu ndio uoga. Ila kwa kitu kingine nimefurahi kumsanii mwenzangu kama vile kushirikiana naye kwenye video yake kama vile hivyo, nimefurahi.
Ukiwa kama bado ni Dogo Janja unasoma na bado unafanya shughuli za mziki, nataka uweze kuniambia ni namna gani unatenga muda wako sasa kushiriki masomo pamoja na mziki.
Sasa mtamoja kuhusu masomo, napoenda shule nikisharudi mida ile saa 12 nini, nikishafanya vitu vyangu vyote nikimaliza pale, huwa naanza kujisomea mpaka mida saa mbili mbili pale. Nikishamaliza pale ndio huwa naweka vitu vyangu kwa ajili ya mazoezi yangu ya music mwenyewe, na siku ndo nikipata nafasi ndo naenda studio kama hivyo natoa ngoma zangu nini.
Mpaka sasa una ngoma ngapi?
Basi hivi na ngoma kama sita.
Okay, ambao ni za Singeli au R&B au ni Bongo Flava?
Singeli, naimba Singeli Laza.
Singeli Laza.
Eh.
Lakini pia miongoni mwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye ushawahi kuimba katika tamasha kubwa sana la Simba Day. Sijui ni mwaka gani, lakini wewe unaweza ukaniambia labda ni Simba Day gani ambayo ulishawahi kushiriki katika kumbukumbu zako?
Kwa kusema kumbukumbu, kwa sababu nilikuwa bado mdogo mdogo, ila niliimba. Nitafutiwa nafasi pale nikaimba vizuri tu, nikasapotiwa na mashabiki wakanisapoti tu vizuri, niliimba tu vizuri. Ila kusema ile kumbukumbu, kwa sababu nilikuwa bado mtoto, so sijakuwa vizuri, kwa hiyo nisahau kidogo.
Okay, bwana, kama unamsikia Dogo Janja huyu ni kijana ambaye anafanya shughuli za music, lakini pia kama alivyosema mwenyewe kwamba anaimba Singeli Raza, lakini leo naye pia ni miongoni mwa vijana ambao katika behind the scene, lakini pia kashiriki pia katika umchongo wa video ya ndugu yetu anakwenda kwa jina la Nimasoso. Huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya kutokea mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa yupo katika jiji la Dar es Salaam, maskani yake ndo kamishia hapa. Kama ulivyomsikia Dogo anadai kwamba yeye alikuwa ni mdogo sana, ashaye kushiriki katika tamasha kubwa sana la Simba Day, ashaye kuimba, japokuwa kwa yeye kulingana na umri wake hakumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini mimi kama media nitajaribu kutafuta jitihada kutafuta uongozi wa Simba kwa sababu tunaamini watakuwa na kumbukumbu sahihi ambazo wanaamini kama Dogo Janja naye pia ashai kupita katika matamasha hayo, tuweze kujua ni namna gani labda anaweza kumpa fursa katika Simba Day nyingine. Labda kwa mfano sasa, mdogo wangu, tuweze kumaliza na hii hapa. Ukipata tena fursa nyingine labda msimu huu kwenda kushiriki katika tamasha la Simba Day, ni kitu gani ambacho unaweza kwenda kukifanya katika tamasha kubwa kama hilo?
Yaani cha kwanza cha kukifanya kwenye tamasha kubwa kama hilo ikitokea, nitashangaza kwanza wale mashabiki zangu wataonisikiza pale. Yaani nitawapa surprise ambayo hawajawahi kuiona.
Bwana, bado tupo maeneo ya Kinondoni, hapa ni maeneo fulani yanakwenda kwa jina la Victoria. Tuko kuanzia asubuhi tunashuti video ya ndugu yetu anakwenda kwa jina la Nimasoso. Kwa hiyo toka asubuhi mchongo mzima tupo katika behind the scene na nini vitu kama hivyo, lakini Dogo Janja nikasema aweze akaondoka katika kamera hizi za Sanga Media mpaka pia aweze kuzungumza machache. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu naye pia kahusika katika mchongo.